Bwana apewe sifa. Geukia jirani yako mwambie shedere shedere. Geukia jirani yako mwambie wewe ni kondoo. Na utamani kuwa kondoo.
Vipi Aposto, mbona unakimbia? Sogea hapa. Nimechelewa Aposto jamani.
Umetoka kazini nini? Umetoka kudanga noga.
Nimetoka kazini hapa nilipo ni machoteja hivi wananisubiri madanga kama yote.
Madanga.
Nimekuja kumkimbia kwanza.
Unadanga, umekuja kwa Aposto kwanza kumbe unadanga.
Ah, danga, ndio kazi yangu ya mjini.
Ndio. Leba.
Danga mpo?
Tupo. Waumini wenzio hao.
Yaani nimeacha hapa nimetoka kudanga, ni unajua kazi hizi jamani mjini.
Napendaka wadada waliochangamka. Mmemwona mwenzenu? Anatakiwa awe mfano wa kuigwa, anatakiwa awe nini? Mfano wa kuigwa. Kama huyu. Wewe, njoo kwanza. Wewe dada, unamiliki mzigo mkubwa kama huu. Wote wa kwako. Subiri kwanza, sije nikasahau nilichokuitia. Unasahau masharti ya kanisa lako. Zingatia maokoto. Maokoto muhimu. Usihesabu sana. Hesabu sana. Kwenye manyonyo, nilijua na manyonyo. Huyu dada mzigo wote wa kwake. Wewe samahani jamani, mimi mbea. Samahani watumishi, hata nilikuwa nataka kumuuliza. Mzigo lake au la Mloganzila? Wanaosema la kwake mkono juu. Wanaosema la Mloganzila. Bwana apewe sifa. Mloganzila wameshinda, piga makofi. Huyu mzigo sio wa kwake, wa wapi? Na ndio maana tukiendelea tukasoma maandiko, maandiko yanatuonyesha kwamba unatakiwa umpende jirani yako. Na maandiko yanatuonyesha kwamba binadamu wa kwanza ni sokwe. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni sokwe. Na pia maandiko yanasema kwamba wewe ni mzuri. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni mzuri. Bwana apewe sifa. Tena. Sijaona. Mgeukie jirani yako mwambie shedere shedere. Napenda jinsi gani mlivyochangamka. Kwa sababu gani? Mimi ndo mchungaji wa kwanza na kuwa na kanisa la mchongo. Mgeukie jirani yako mwambie na kanisa la mchongo. Mgeukie jirani yako mwambie tupo kwa Apostle Ndusu. Sasa tunaingia katika maombi. Baba, katika jina lako ninaomba utamalaki mahali hapa. Ulitupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na tunakwenda kuwasimilisa, tunakwenda kuwakanyaga ribashanda ribasaka. Nasikia kuna mtu ana vibrate mahali hapo. Nasikia kuna mtu anatetemeka. Nasikia kuna mtu anapata wazimu. Nasikia kuna mtu anapata kichaa. Ribashanda ribasaka. Baba, katika jina lako.
Aposto.
Katika jina.
Aposto. Aposto, samahani.
Ehe.
Aposto, mimi hapa na muujiza.
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Mimi hapa nimetoka zangu nyumbani.
Ndio.
Nimekuja hapa nije zangu ya kanisa la nini?
La mchongo, la mchongo.
La mchongo, nije zangu kuimba mapiano nini mapambio.
Ndio.
Kufika hapa Aposto, huyu hapa kuna muujiza, huyu hapa amejamba huyu. Aposto, huyu hapa kajamba. Kweli amejamba.
Piga Bwana makofi. Piga Bwana makofi hata kama umejamba usiringe. Au umejamba?
Lakini Aposto, sio hajajamba kimuujiza.
Kaja kwenye jambaje?
Huyu amejamba kitu cha ajabu. Kwa sababu gani Aposto?
Ndio.
Nimekaa hapa, kila kibanda kuwa bado nasikia harufu.
Watu wachawi Yusufu.
Chenyewe kile kinanuka. Amejamba kitu kinanuka Aposto. Shangaa amejamba kitu kinanuka. Nikauchukulia kama muujiza.
Ndio.
Niko hakuna
Kanisani kwangu kujamba kunaruhusiwa. Jamba utakavyo, jamba ukitaka alisha kama bata.
Basi tumpigie Aposto makofi.
Kwa hiyo ndio maana tukiendelea kusoma maandiko, Bwana apewe sifa. Tena. Tena. Sijaona.
Maombi kama haya na mimi niombee, na mimi napata baraka.
Ndio ni kula. Wewe, mimi nataka neema, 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 neema. Ndio maana nakubali watumishi wako.
Aposto!
Ndio.
Aposto!
Eh.
Kuna muujiza.
Muujiza.
Aposto! Kuna muujiza. Huyu bwana unayemwona hapa amesema ashati ya mlango wake kufuri, hapa alipo amemeza mbogo.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.